Na katika process za kumwandaa mwanamke kufanyiwa IUI ni kwamba anapata stimulation kama kawaida. Anapopata stimulation kama kawaida, mbegu ambazo ni za mumewe zinazovunwa, zile mbegu zikisha kuvunwa zinaandaliwa katika maabara ya andrology, inaandaliwa na kuwekewa media, kacha media na kadhalika. Alafu baadaye siku ile ambayo ni siku ambayo mtaalamu atathibitisha kwamba yai kweli limetengenezwa na yai limeshuka, basi ataelekeza mbegu sehemu ambako yai lipo, na baada ya hapo mama huyu atakuwa mjamzito. Lakini cha kuzingatia hapa ni kwamba mwanamke ambaye ana shida, kwa maana pengine homoni zake haziko sawa, hapevushi mayai kabisa, mwanamke huyu pengine mirija imeziba, pengine ana vimbe katika tumbo lake la uzazi, uwezekano wa kufanya IUI ni mdogo kwake, kwa sababu hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu yai haliwezi kukutana na hizi mbegu ambazo zinasogezwa karibu. Kwa hivyo kama umeambiwa na wataalamu kwamba una shida ya mirija kuziba, basi wewe una sifa ya moja kwa moja ya kufanyiwa IVF. Lakini ikiwa mumeo pia mbegu zake ni nzuri, kama mume mbegu ni nzuri na wewe mwanamke umeambiwa mirija imeziba, basi nyinyi mtafanya IVF. Lakini mwanaume kama mbegu zake ni kidogo au hazionekani kabisa, basi nyinyi mtafanya X, hata kama wewe mwanamke hali yako ni nzuri. Mwanamke unaweza ukawa na hali nzuri kabisa na ukawa na umepimwa kila kitu kiko vizuri, lakini kama mumeo mbegu zake ni kidogo sana na wakati mwingine hazionekani kabisa, na wakati mwingine zimepimwa zina umbo la tofauti, wewe huwezi kufanya IUI na wala huwezi kufanya IVF, na badala yake utafanya X. Yaani kama mwanamke uko vizuri, kwa mfano umepimwa uko vizuri kabisa lakini mwanaume wako mbegu zake ni kidogo, na wakati mwingine zile mbegu pengine hazina umbo zuri kwa maana ya morphology, huyu mwanamke hawezi kufanya IUI, kwake haiwezekani, japokuwa yuko vizuri, lakini shida ni mume wake, mbegu zake ziko na shida zaidi, na badala yake huyu mwanamke hata IVF hawezi kufanya ikiwa mwanaume mbegu zake ni kidogo sana, na tena umbo lake halieleweki, na tena wakati mwingine mpaka zinapelekea labda kutafutwa kwenye testicles. Huyu mwanamke hawezi kufanya IVF ikiwa mumewe mbegu zake ziko na shida, mpaka aanze matibabu kwanza mume, alafu baadaye ndio apelekee kufanyiwa X na sio IVF. Kama mwanaume ana mbegu kidogo sana lakini mama yuko vizuri, ama mama ana mbegu ana matatizo pia na yeye, kwa maana mirija imeziba, umri umesonga, mayai hayapevuki, homoni zake haziko sawa, na mme wake naye mbegu ni kidogo, na bado ametumia dawa lakini mbegu zile haziozi, hazileti, haziongezeki kwa wingi. Kwa hiyo mwanamume wa namna hii na mke wake hawa wanakwenda kufanya X moja kwa moja, kwa sababu X inafanyika if there is severe male factors. Kama kuna severe male factors, basi X ndo indicated kwao. Mwanamke ambaye yuko vizuri lakini mume wake mbegu zake hazipo, ama ni kidogo, ama zina umbo la tofauti ambalo si zuri, kwa maana hata ungeisogeza kwenye yai haiwezi kulirutubisha yai, ama kukimbia haiwezi kukimbia. Basi mwanaume wa namna hiyo anakwenda kufanya X moja kwa moja na mke wake ili kupata watoto, na sio IUI, IVF ama kingine chochote, ila atafanya X tu mwanaume ambaye mbegu zake ni kidogo sana ama hazina umbo la Zuri la kuweza kupelekea zenyewe zikaogelea mpaka zikalifikia yai. Kwa hiyo mwanaume wa namna hii anakwenda kufanya moja kwa moja X.